Ni maonyesho ya gesi yanayofanyika kwa siku mbili Julai 18 na 19 Mlimani City jijini Dar es Salaam na kukutanisha nchi 55 duniani kwa mara ya kwanza nchini Tanzania. Mhandisi Dr. Juliana Pallangyo alikuwa na neno kuhusu maonyesho haya yaliyoshirikisha kampuni zaidi ya 20.
Rai yetu ni kwamba wananchi waje waone hizi fursa ambazo zinaweza kupatikana hasa katika masuala ya gesi. Gesi hii ni hasa kwa ajili ya matumizi ya nyumbani ili kumrahisishia mwananchi wa kawaida aweze kuitumia badala ya kutumia kuni kwa ajili ya kuhifadhi mazingira na kuhifadhi afya za watumiaji, kwa sababu mkaa unaumiza kifua na vile vile unaharibu misitu yetu.
Licha ya hayo, Mhandisi Dr. Pallangyo anaelezea ni kwa nini serikali imeamua kuagiza gesi kwa pamoja badala ya kampuni moja moja.
Uamuzi wa serikali kuagiza gesi kwa pamoja ili kuweza kuhakikisha kwamba bei inafanana kila mahali, na pia hata kuweza kucontrol kodi yetu ipatikane kwa wakati ili iweze kumnufaisha mwananchi, na vile vile bei ilingane, iwe sahihi.
Tanzania sasa ni moja kati ya nchi zenye utajiri wa gesi ulimwenguni, na hapa baadhi ya washiriki wa maonyesho hayo walikuwa na haya ya kusema.
Kwa kweli tunamshukuru, maonyesho ni mazuri na ndio leo siku ya kwanza kama mnavyoona, nchi mbalimbali zimeweza kuhudhuria na tunaendelea vizuri na maonyesho.
Baadhi ya nchi shiriki katika maonyesho hayo ni Nigeria, Kenya na Zimbabwe kwa Afrika, na Uturuki, Ujerumani na Iran ni baadhi ya nchi shiriki kutoka nje ya Afrika. Nurdin Kabwanga, Star TV, Dar es Salaam.